Sikiliza, nionyeshe kibali cha Wizara ya Biashara cha kusafirisha sukari. Sasa hivi nakuachia, nasema sukari yako upewe. Nipe kibali.
Sina.
Kwa hiyo ulikuwa unajua unachokifanya. Ulikuwa unajua unachokifanya. Ndio maana
Kwa sababu hii si milango ya kupokea na kutoa bidhaa, milango mikuu ipo. Hukupita kule, ina maana wewe ulikuwa ukijua kwamba hii unafanya magendo, unafanya haramu, unajua sasa na hao wenzio wote.
Ndio mimi kufahamu.
Na ndio maana wakakutuma wewe.
Mheshimiwa Waziri wa Biashara, siku ya tarehe 2 mwezi wa pili 2024 majira ya saa 12 za jioni, kikosi cha KMKM Kamandi ya Kusini kikiwa katika doria zake za kawaida, tulipofika maeneo ya kisiwa cha Masoni, tulifanikiwa kukamata vyombo viwili aina ya mashua ikiwa vimepakia sukari. Sukari ile imeondokea katika bandari bubu ya Uzi na ilikuwa inapelekwa Kunduchi, Dar es Salaam. Lakini kwa wakati ule, kwa vile ilikuwa mzigo bado umo kwenye chombo na ulikuwa mzigo mkubwa hauhesabiki, idadi ya mzigo ule ulikuwa hawawezi kujua hata wao wenyewe. Lakini baada ya kufika juu katika kambi yetu ya Unguja Ukuu, chombo cha kwanza kilikuwa kimepakia paketi 240 na chombo cha pili kikawa kimepakia paketi 306. Jumla unapata paketi 546. Mheshimiwa Waziri wa Biashara, tunakuhakikishia na tunakuthibitishia kwamba KMKM kamandi zote Unguja na Pemba tutaendelea kusimamia maagizo na maelekezo ambayo yanatolewa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye kwa sasa ni Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, la kukataza na kuzuia, kuhakikisha kwamba sukari haitoki kutoka katika visiwa vyetu na kupelekwa Tanzania bara, hasa ukizingatia mahitaji ya wenzetu alivyo katika sukari katika visiwa vyetu hivi sasa. Mheshimiwa Waziri wa Biashara, KMKM itaendelea kufanya doria hizi za operation za majini na nchi kavu, lakini na wale wote ambao tutawakamata ambao ama wanasafirisha magendo au wanakiuka maagizo ambayo yametolewa na serikali, tutawakamata na tutawafikisha katika mamlaka za sheria ili sheria ichukue mkondo wake.
Wa KMKM, na naomba salamu zangu mnifikishie kwa Komodo Zana Msingiri kwa kazi kubwa mnayoifanya, lakini pia na ushirikiano mkubwa ambao mmekuwa mkitupa sisi Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda kuhakikisha kwamba tunadhibiti magendo ndani ya nchi yetu. Lakini la pili, tumefika hapa kuona mzigo wa sukari ambao umekamatwa. Tumeripotiwa hapa zimekamatwa pakti 546 ambayo ni sawa na tani 27 hivi za sukari. Kukamatwa kwa sukari hii ni utekelezaji wa maagizo ya serikali yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini pia na barua rasmi ambayo sisi Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda tumeitoa kwa wafanyabiashara, lakini kwa mamlaka mbalimbali zinazohusika kwamba kwa kipindi hiki ambacho nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikistruggle kuhakikisha kwamba kunakuwa na upatikanaji wa kutosha wa bidhaa ya sukari. Basi kwa upande wa Zanzibar, sukari ile ambayo iliingia kwa ajili ya matumizi ya wananchi wa Zanzibar, basi hakikishe kwamba tunaibakisha kwenye soko la Zanzibar ili kuhakikisha sukari inapatikana, lakini pia na bei ya sukari tunaendelea kuiregulate. Lakini kumekuwa na wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu, wamekuwa wakiitoa sukari kwa ajili ya kupeleka Tanzania bara pamoja na kuwepo kwa katazo hilo. Kimsingi tunasema kwamba sisi serikali na Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda hatuna tatizo kwa wafanyabiashara kupeleka sukari Tanzania bara, lakini pale ambapo ndani ya Zanzibar kuna uhaba au kuna takwimu zinaonyesha stoki yetu si ya kutosha, always tutazuia kwanza ili sukari ile ambayo iliingia hapa Zanzibar kwa misamaha ya kodi, kwa fee, ushuru na nafuu wa Zanzibar, basi iendelee kubaki hapa kwa ajili ya matumizi ya wananchi wa Zanzibar. Leo tumekamata hii, tutachukua hatua za kisheria na tumewaita ofisini wote wanaohusika. Risiti hizi tunazo, wale waliouziwa ambao kwa lengo la kuisafirisha kuipeleka Tanzania bara, hao tutafanya mahojiano nao na tutapata ushauri kutoka ofisi zinazohusika ili sasa tunajua tunafanya nini. Moja kati ya kitu tunachokifanya, tutaifisha hii sukari. Tutaifisha.
Ili sasa tuweke kwenye mzunguko wa hapa wananchi wapate sukari kwa bei nafuu. Na nitoe wito na nitoe salamu kwa wafanyabiashara wote wa Zanzibar. Nitoe wito kwa wana magendo wote, maana kuna watu maalumu wao wanatumiwa kuvusha, si wafanyabiashara. Serikali iko macho, vikosi vyetu vya KM na vikosi vingine viko macho kwenye ukanda huu, hakutakuwa na sukari itakayotoka. Na tukikukamata basi ujue utakosa yote. Utakosa sukari, lakini na wewe tutakuweka kwenye mfumo wa kisheria ili uweze kudili na wewe. Huu ni wito wangu kwa wafanyabiashara na ninaurudia tena. Nafahamu kwamba walishapewa haya maelekezo walipofanya kikao na watendaji wa Wizara ya Biashara wakiongozwa na Katibu Mkuu, na mimi naendelea kuwapa maelekezo hayo. Kwa sasa sukari waliokuwa nayo kwenye magodauni waibakishe Zanzibar kwa ajili ya matumizi ya Wazanzibari.